Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, ebana, fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo ilipigwa Januari 13 majira saa 2:15 hayajaondoka na maumivu tu ya kupoteza mchezo kwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez, bali pia yameweza kumsababishia maumivu mengine binafsi, na hii ni kutokana na yeye personally kukumbana na dhoruba la mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ni baadhi ya mashabiki wale ambao sio wastaarabu na ikawa ni changamoto kwa upande wake. Sasa pengine unajiuliza ni kitu gani kimetokea kwa CEO Barbara Gonzalez mpaka kufika hatua ya kuripoti tukio hilo katika kituo cha polisi. Ukiachana na matokeo ya mchezo wa jana wa Kariakoo Derby katika fainali ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu 2021, unaambiwa homa na pambano lililotokea zilianza mapema mara baada ya makomando ambao wanadaiwa kuwa ni wa Yanga kumvamia na kumshambulia mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Mashabiki hao walivamia mara baada ya mazoezi ya Simba kumalizika kwenye uwanja wa Amaan, kisha kumfanyia fujo Barbara, ikiwemo kumvua ushungi na kupiga vichwa kichwani wakati akiongoza dua maalum ya kushukuru kumalizika kwa mazoezi uwanjani hapo. Barbara amethibitisha kufanyiwa fujo hizo na kuripoti tukio hilo polisi, huku jeshi la polisi visiwani humo likithibitisha pia kutokea kwa jambo hilo na kueleza pia linawashikilia baadhi ya watuhumiwa wa vurugu hizo. Tukio hilo lilianza wakati timu zikifanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya fainali ya Kombe la Mapinduzi uliopigwa katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar, huku mabaunsa waliodai kuwa ni wa Yanga walijikuta wakiangukia mikononi mwa polisi kwa tukio hilo. Yanga yenyewe ilifanya mazoezi yake kwenye uwanja wa Mao Zedong kuanzia majira saa 11 jioni, wakati Simba ikipiga tizi katika uwanja wa Amaan kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mazoezi yote yakishuhudiwa na waandishi wa habari ambao tulipiga kambi visiwani huko kwa ajili ya kuleta habari zote. Baada ya mazoezi ya Yanga kumalizika, tulishuhudia mazoezi ya Simba yaliyoongozwa na kaimu kocha mkuu Selemani Matola pamoja na viongozi wa klabu hiyo, wa kwanza kufika uwanjani akiwa ni Crescentius Magori, kisha kufuatiwa na Mohamed Nasoro Mkigoma pamoja na Idi Kajuna na wengineo ambao ni viongozi waandamizi wa Simba. Baadaye Barbara naye alijumuika nao, lakini kabla ya mazoezi ya Simba kumalizika kulikuwepo na taarifa kwamba Yanga nao wangekuja kufanya mazoezi uwanjani hapo, na kweli walifika na kulazimisha Simba watoke nao wafanye mazoezi. Viongozi wa Simba wakati huo walikuwa wakiomba dua ili kuhitimisha mazoezi hayo, hivyo makomando hao wanaodaiwa kuwa ni wa Yanga waliamua kuwavamia uwanjani na kuwafanyia fujo kabla ya kuthibitiwa na wenzao wa Simba, kisha kuja kudakwa na polisi na kutolewa viwanjani hapo. Baada ya vurugu hizo, Barbara pamoja na viongozi wengine walilazimika kwenda kufungua jalada la kesi kwenye kituo cha Ng'ambo na kupewa RB yenye namba NGB RB 247 2021, huku watuhumiwa wakiswekwa ndani siku hiyo hiyo. Kwa upande wake Barbara alizungumza kwamba alivamiwa na watu hao wakati akiomba dua na kumfanyia fujo, ikiwamo kumvua kitambaa alichokuwa amejifunga kichwani, lakini pia waliweza kumpiga, jambo ambalo lilimwogopesha, kwani huwa anaamini kwamba soka sio uadui. Bahati mbaya tukio la fujo limekuja ikiwa ni miezi michache tangu kupigwa kwa wanachama wetu mjini Morogoro, na wenzetu tunaona hili si jambo la kiwana michezo na halipaswi kunyamaziwa, ndio maana tumeliripoti polisi, alisema CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Katika taarifa baada ya kufika kituoni hapo, tukio hilo limeripotiwa kweli na shtaka la kushambuliwa kwa mwili wa Barbara Gonzalez limeripotiwa. Hata hivyo, askari waliokuwepo kituoni waligoma kuzungumzia tukio hilo kwa undani kwa madai kwamba wao sio wasemaji wa polisi na kutaka atafutwe kamanda wa polisi katika kituo hicho. Hata hivyo, kamanda huyo wa polisi Zanzibar Awadhi Juma Haji, ambaye ofisi zake zipo Mademe, alipoulizwa mapema mchana alisema kuwa hakupata taarifa juu ya tukio hilo ama vurugu zozote zilizofanyika katika maandalizi ya mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Kwangu jalada hilo bado halijafika, labda baadaye nifuatilie, kwani muda huu nina kikao na pengine limeshughulikiwa kama kesi nyingine za kawaida, ila litafuatiliwa na kutolewa ufafanuzi. Alimaliza hivyo Kamanda Haji katika kituo cha polisi huko visiwani Zanzibar. Hii ndio story ambayo nimeona nikusogezee kipindi hichi hapa ambacho fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi imemalizika, lakini pia haijaondoka tu na machungu hayo kwa CEO wa Simba kupoteza mchezo, lakini pia kadhia hiyo ambayo alikutana nayo kabla ya mchezo inaweza ikamwachia alama ambayo sio nzuri kutokana pengine na aina ya fujo ambazo aliweza kufanyiwa. Ukitizama Barbara Gonzalez pengine ndo anaingia kwenye mchezo wa mpira wa miguu rasmi kwenye karia ya maisha yake, kama mfanyakazi, kama mtu ambaye anajituma, kama mwanadada ambaye ni mchapakazi, na pengine kadhia kama hizi hajawahi kukutana nazo kwenye soka. Una deal na watu wa aina mbili. Kwanza ni watu ambao wanakushabikia wewe, lakini pia una deal na watu ambao wanakupinga ama kukuzomea. Kwa hivyo basi unatakiwa kazi ya kwanza ni uwafurahishe wale wanaokushabikia wewe, na hao wanaokuzomea sio jukumu lako kuweza kushughulika nao. Kwa hiyo ni changamoto ambayo iko nje ya uwezo wake, hauwezi ukalazimisha watu ambao hawashabiki Simba wampende Barbara Gonzalez, watu ambao wanaipenda Yanga wampende CEO wa Simba. Ndio kitu ambacho kiliweza kutokea. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana hapo ni miscommunication kwa hao ambao walikuwa wanasimamia uwanja wa Amaan pale visiwani Zanzibar, kwa sababu inafahamika kila mchezo inatakiwa timu inapata nafasi na fursa ya kufanya mazoezi katika kiwanja ambacho kitatumika katika mechi husika. Hivyo ilitakiwa wapange ratiba, hata kama Yanga walikuwa na taratibu ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Mao Zedong, walitakiwa wapatiwe ratiba ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Amaan, either wangetokea katika uwanja huo ama wasingetokea. Kwa hivyo walitakiwa wapangie Simba pengine kufika majira fulani, mnatakiwa muwe mumeshamaliza program zenu, either Yanga watakuja ama hawatakuja. Na kama Yanga walikuja, basi kutokana na program ambayo Simba walitakiwa kupangiwa na wasimamizi wa uwanja, basi wangekuta uwanja uko mtupu na wangeweza kufanya mazoezi bila vurugu yoyote kutokea katika vurugu hizo ambazo zimeweza kufanyika. Kwa hiyo arrangement ya pili ndo hiyo. Nilichokiona mimi ni tatizo, wasimamizi wa uwanja walitakiwa watengeneze separate timetables kwa ajili ya timu zote mbili kuweza kutumia uwanja wa Amaan kwa ajili ya kufanya mazoezi. The same pia kwa hao ambao wamefanya vurugu walitakiwa wajaribu kutumia busara na akili na kuweza kusubiria hawa wamalize. Ya sofa pia walikuwa mwishoni wakifanya dua, kwa hiyo walikuwa ukingoni kabisa wa training program yao na wangemaliza dakika kadhaa zilizokuja. Kwa hiyo walitakiwa wavumilie dakika hizo chache ili waweze kumaliza na wao, kisha wangepata fursa na nafasi ya kufanya mazoezi na mambo yangeenda sawa, na hayo majalada yaliyofunguliwa mahakamani na vitu vingine hapa mpaka sasa hivi tunavyozungumza visinge kuwepo na maisha yangeweza kuendelea kama kawaida. Lakini so far ndiyo changamoto hizi, na ni funzo kwa watu ambao wanaandaa mashindano mbalimbali, wasimamizi wa viwanja mbalimbali, kuhakikisha wanajifunza kutoka kwenye matukio kama haya ili kuweza kuyaepuka yasiwe na changamoto tena katika soka letu, kwa sababu ni matukio ambayo sio tu yanatia ukakasi bali yanatia aibu na kulidhalilisha soka letu. So far mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kistaarabu na ni mchezo wa kuvumiliana na ni mchezo ambao hautakiwi fujo wala misukumano ndani yake. So far ndo taarifa ambayo imeweza kujiri, na pengine tusikilizie ni kitu gani ambacho kitajiri kutokea huko visiwani Zanzibar. So far ndo kesi ambapo imeweza kufunguliwa huko katika kituo cha polisi, na pengine baadaye waandazi wa michuano ya Kombe la Mapinduzi wanaweza kulitizama swala hili kiundani na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kudhibiti mambo kama haya yasiweze kujirudia. Na ulivyosikia taarifa ya CEO amesema kumekuwa na trend ya mashabiki wa Simba kufanyiwa vurugu na mashabiki wa Yanga hivi karibuni kule mkoani Morogoro ilitokea, lakini pia Dar es Salaam tulishuhudia baadhi ya watu wakionekana kuchaniwa jezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo imemlazimu CEO kwenda kuripoti tukio hilo polisi, kwa sababu inaweza ikajitengeneza kama tabia hivi ya kufanyiwa vurugu. Hayo ni maelezo ya CEO, sio maelezo yangu, kama nilivyokusomea kwenye makala pale mwanzoni ambapo tulikuwa tukilizungumzia swala Hebu nipe comment yako, unazungumziaje wewe vurugu hizi ambazo amefanyiwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.